Tunasikiza neno la Mungu, tunakiri imani. Tunapomaliza tunamfuata Yesu kutoka kwenye neno kwenda kwenye matendo. Tunalisikiliza neno, tunaliweka katika matendo yetu ya kila siku, na hiyo ndio imani yetu. Somo la kwanza, Isaya naye anaitwa katika namna hiyo, mazingira magumu, lakini Isaya anasafishwa kabla kufanya kazi ya Mungu, anasafishwa kwa kaa la moto, na anakubali kwamba mimi midomo yangu ni mtu mwenye maneno machafu, siwezi kuitangaza neno la Bwana. Lakini baada ya kusafishwa na hao malaika, Isaya baadaye anasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Tunatumwa. Misa inakwisha, mnatumwa. Misa inakwisha, inaanza misa nyingine kwa matendo. Haya tunayoadhimisha hapa katika mafumbo, tunaenda kuyaishi katika matendo yetu ya kila siku. Mwenyezi Mungu atusaidie kusudi kweli tuyaweke hayo katika mazingira yetu. Ni wazi katika ubinadamu kuna changamoto, kuna magumu, lakini msikate tamaa. Isaya akakumbana na magumu, hakukata tamaa na akakubali wito wa Bwana. Petro akakumbana na magumu mpaka anaambia, ondoka kwangu Bwana, mimi ni mtu mwenye dhambi. Mungu huyu ni Mungu wa huruma. Petro katika hali ya Kiyahudi kwamba mtu mdhambi hawezi kumkaribia mtu mtakatifu, lakini Kristo anataka kuonyesha kwa kuwa ni mdhambi ndio maana niko hapa. Mwenye afya hamhitaji tabibu, bali mgonjwa. Sisi tuna matatizo yetu, tuna changamoto zetu, tuna dhambi zetu, tumrudie Mwenyezi Mungu kusudi tunapokwenda kuishi neno la Mungu, watu wengine walisome kutokana na matendo yetu. Lakini cha kwanza ni kulikubali neno, kufanya toba na kwenda kuwa mtume. Vinginevyo tutakuwa tunasikiliza neno na kuliacha hapa kanisani. Tuombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.